Mzee Omari Mwariko, msanii wa uchongaji vinyago ambaye aliwahi kuchonga fimbo aliyokuwa anaitumia Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere maarufu kama kifimbo cha Mwalimu, ameandaa fimbo nyingine kwa lengo la kumkabidhi Rais Dr. John Magufuli kama alama ya kumwenzi Mwalimu. Mzee Mwariko, mkazi wa mkoani Kilimanjaro, amezungumza hivi na mwandishi wa mkoani humo Enos Masanja na kueleza nia yake, huku akidokeza kuwa kifimbo hicho ambacho tayari ameanza kukichonga kitaitwa kifimbo cha Magufuli.
Ndani ya fimbo hiyo ni moja katika fimbo katika nchi ya Tanzania tuna makabila mengi, na kila makabila yana tabia yake na kila kabila ina miti yake. Kwa hiyo hii ni miti hii ni miti ya kichifu. Na mti huu tunaokwenda kumtengenezea unaitwa jina lake mti mkulu. Mti mkulu ni heshima kubwa katika taifa letu, hasa kabila la Watanzania. Na Watanzania ni yako makabila mengi, lakini hata ile fimbo iliyompa Baba Taifa ni moja katika fimbo ya aina yake yenye uwezo mkubwa wa kuweza kusaidia mambo mengi ya kiutamaduni, mila, jadi na desturi. Na hii tunakwenda kumpa ni moja katika fimbo hiyo, lakini imeongezwa ukali zaidi ili iweze kuwaweza hasa mafisadi na watu wanaokwenda kinyume na wale wanaokuwa hawaeleweki, ila wanacheka tu mbele yake, lakini kumbe ndani yake wana mambo yao mengine wanaofanya. Kwa hiyo itakuwa inafanya shughuli moja zilio kubwa zaidi kuliko hivi tunavyoziona.
Umeshazungumza na Mheshimiwa Rais kuhusiana na nia yako hiyo kabla ya kumpelekea hicho kifimbo?
Nilikuwa nategemea niweze kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro ili anipe nafasi ya kuweza kuwa siku akitembelea mkoa huu au yeye akiniruhusu kuonana naye, basi nitakuwa nimefungasha mizigo yangu yote kuhusiana na hiyo fimbo na hiyo zawadi nyingine ambayo nitaieleza.
Je, kama si mpenzi wa kutumia fimbo kama alivyokuwa anatumia Baba wa Taifa, unadhani itafaa?
Mimi nina imani kabisa, kwa sababu tunalizungumzia ni swala la utamaduni, na utamaduni una mambo mengi. Hata kabla ya wakoloni kukanyaga nchi yetu ya Tanganyika, nafikiri machifu walikuwa na vitu vingi vinavyoeleza asili na mila na kabila zao. Nina imani maelezo yangu na jinsi nitakavyoonana naye na kuzungumza naye, na nina imani na hakika kwamba ataipokea. Na tuna zawadi nyingine ambayo iko hapa, ni aina ya kifuu cha nazi. Hiki kifuu cha nazi kitakuwa kimebeba mama na mtoto, na kwa sababu kimebeba mama na mtoto ni sawasawa yeye Mheshimiwa Rais wa Tanzania George Pombe Magufuli, sasa hivi tunasema yeye anatawala sehemu inayofanana mama na mtoto, kwa sababu sidhani kama watu wote nchi nzima wameshakuwa kwamba tumepata mlezi, na mlezi maana yake ni mama.